Beki jipya la mchomoa mmoja Yanga. Rasmi sasa jina la kiungo mkabaji raia wa Burundi Gael Bigirimana limeondolewa katika mfumo wa usajili wa Shirikisho la Soka Tanzania TFF na badala yake kupelekwa katika Shirikisho la Soka Afrika CAF. Hivyo rasmi Bigirimana hataonekana katika michezo ijayo ya mzunguko wa pili wa Ligi Kuu Bara, huku nafasi yake akiichukua beki mpya raia wa Mali Mamadou Doumbia. Yanga imemuondoa kiungo huyo katika usajili wa TFF kutokana na kutimiza idadi ya wachezaji 12 wa kigeni wanaocheza ligi ya ndani. Taarifa zimeeleza kuwa Doumbia amechukua nafasi ya Bigirimana katika usajili wa TFF ambaye ataanza kuonekana katika michezo ijayo ya ligi. Habari zimesema kwamba Bigirimana atacheza michezo ya kombe la Shirikisho Afrika pekee ambako huko hakujawekewa idadi kamili ya wachezaji wa kigeni. Aliongeza kuwa uongozi wa Bigirimana umefikia makubaliano mazuri na kukubaliana kuliondoa jina lake kwa maslahi ya timu. Rasmi sasa Bigirimana hatacheza mechi zilizosalia za ligi kwa kuwa jina lake limeondolewa kwenye mfumo wa usajili TFF. Baada ya kuliondoa jina lake, basi nafasi yake imechukuliwa na beki wetu mpya Doumbia ambaye ametua nchini kwa sasa. Hivyo Bigirimana ataonekana katika michezo ya kimataifa pekee ambayo ni muhimu kwetu Yanga kufanya vizuri ili kufikia malengo yetu ya kucheza fainali, ilisema taarifa hiyo.